Majina naitwa Kariuki Kiroga na nimesimama hapa kuongea machache kuhusu hii region yetu ya Mount Kenya. Mount Kenya tangu zamani za kale, si tumekuwa tukiongea kwa sauti moja. Hata Mzee Kenyatta alipotuacha, aliacha hapa kukiwa na kitu ilikuwa inaitwa GEMA, Gikuyu Embu Meru Association. And we have been together. Tukatoka wakati wa Kenyatta, tukakuja mpaka wakati wa Moi. Hata wakati tukuja tukafinyiliwa sana na serikali ya KANU, viongozi wa Meru, viongozi wa Kikuyu, viongozi wa Embu, Kirinyaga, tuliongea tukiwa kitu moja. Ungekuta Kibaki mahali na ni wa Nyeri, next hiyo kiti ingine ni Njenga Karume kutoka Kiambu. Hiyo kiti ingine ni Njeru Ndwiga kutoka Embu. Hiyo kiti ingine ni Kiraitu Murungi Meru. Hiyo kiti ingine ni Martha Karua Kirinyaga. Na tumeishi hivyo maisha yetu yote. Ungekuta kuna Kanyi hapo kutoka Nyandarua ameketi hapo. Kikuyu, Embu, Meru tumekuwa kitu moja. Yule mtu amekuja kuharibu mambo ya Kikuyu, Embu, Meru ni William Samoei Ruto. Ruto wakati alichukua kama deputy president, strategy number one, first term yake na Mheshimiwa Uhuru ilikuwa kumaliza kiongozi yeyote ambaye alikuwa amekomaa kisiasa katika hii region, na hapo ndio akina Kabogo na wengine waliishia kisiasa. Akamaliza hapo, akarudi akakuja second term, akapanda mbegu ya chuki kati ya watu wa Mount Kenya, wakamchukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was agenda number two. By the time tunakuja 2022, hakuna mtu alikuwa anataka kusikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile uongo ilikuwa imeuzwa hapa Mount Kenya na mlengo wa Tangatanga. Tukatoka hapo sasa, tukakuja wakati alikuwa ana appoint the running mate wake. Alipokuwa ana appoint the running mate, hapo ndio aliambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aende akae chini na viongozi wa Mount Kenya waseme wanataka kuchagua running mate wakiwa viongozi, na wakakaa chini wakachagua Kithure Kindiki na wakapeana jina lake, knowing very well wakiwa na Ruto walikuwa na mpango ya kupatia Gachagua certificate, and that's what happened. Na hapo ndio mwanzo yetu na watu wa Meru, hapo ndio shida yetu imeanza kuwa. Tukatoka hapo sasa, nataka tuongee mambo ya saa hii. Ichung'wah ako na tabia kila mahali akisimama mahali lazima ataje Kinoti, the former DCI, lazima ataje Uhuru Kenyatta. Kinoti alikuwa DCI, alikuwa mtu mdogo in a way kwa security ministry. Kulikuwa na Matiang'i, kulikuwa na Karanja Kibicho. Matiang'i alikuwa minister CS Interior, Kibicho alikuwa PS Interior. Kulikuwa na Hilary Mutyambai ambaye alikuwa Inspector General, kulikuwa na DIG ambaye alikuwa Mbugua na huyu mwingine anaitwa Gubo. So opposition ya Kimani Ichung'wah na Kinoti, niwaambie leo, hiyo sio mambo na security. Hii ni njama ya William Ruto ya kuweka uhasama katikati ya Wakikuyu na Wameru. Leo hii mwenye amepatiwa hiyo jukumu ya kupanda hiyo mbegu ya uhasama ni Kimani Ichung'wah by attacking Kinoti all the time. Wameru wa Tharaka Nithi ilikuwa ya kwanza hiyo ya Kindiki. Sasa the Meru County ndio inapandwa saa hii, hizi attack za Kinoti kila wakati. Jana nilikuwa na marafiki zangu akina Mheshimiwa Mike Makarena, wakaniambia hawajafurahi hata kidogo, na wanataka Meru uiongee ikiwa Meru sasa. Na ile agenda ya Ruto ama ile target ya Ruto ama ile strategy ni by the year 2027 Kikuyu ya Murang'a itaongea ikiwa ya Murang'a, ya Nyeri ikiwa ya Nyeri, Embu akiwa wa Embu, Meru akiwa wa Meru. Ile umoja yetu ya Gema, ile umoja yetu ya Mount Kenya iwe imesambaratika. And I want to tell Kimani Ichung'wah, we will not allow you to be used to divide the Gema community. Hatutakuruhusu hata kidogo kuweka uhasama kati ya Wakikuyu na Wameru ama Wakikuyu na kabila ingine yoyote. Wacha sasa sisi watu wa Mount Kenya. Na tunakwambia nyinyi mko na serikali, stop behaving as you are still in the opposition. Kama kuna makosa Kinoti alifanya, wacha kuja kutuambia kwa mikutano ya siasa, wacha kutuambia katika kanisa, wacha kusemea katika sherehe za wanamuziki. Enda mfanye venye katiba imefanya. Kama kuna makosa Kinoti alifanya akiwa kwa ofisi, wacha hii porojo mingi, enda pelekeni Kinoti kotini kama kuna makosa. Lakini mambo ya kumwingilia kila wakati, hii mambo ya matisho mingi, hii mambo ya matusi, hii mambo ya kueneza chuki, Kimani Ichung'wah, wacha. Wewe ni kiongozi, wacha kutumiwa. Utatumiwa na Ruto na mwishowe atakutupa na utabaki bila rafiki hata moja katika hii nchi.